Serikali ya kaunti ya Mombasa inaomba serikali kuu kutoa fedha ili kugharamia ukarabati wa uwanja wa Mombasa ambao kufikia sasa umesalia kama mahame kwa takriban miaka 4 sasa. Awali fedha ambazo zilikuwa zimetolewa ili kufanya ukarabati wa uwanja huu wa manispaa na manispaa ya Mombasa, lakini haijulikani fedha hizo ambavyo zilivyotumika, na sasa serikali ya kaunti hii inapania kutilia maanani ukarabati huu.
Kenya inatarajiwa kuwa mwenyeji wa kipute cha CECAFA tarehe 27 mwezi ujao. Miji ya Mombasa, Kisumu na Nairobi ilitarajiwa kuwa mwenyeji wa dimba hili, na huku kaunti ya Kisumu ikiendelea kukarabati uga wa Moi, mji wa Mombasa bado hujafanya hivyo, na badala yake wamepeleka kopo la maombi kwa serikali kuu, kwani kwa sasa wana fedha za kuupa uwanja huu sura mpya.
Tumeanza renovations hapo mwanzoni, lakini nafikiri shida kidogo ikatokea, so hiyo process itaanza pengine towards the end of this year,
Uga huu haujakuwa mwenyeji wa dimba lolote kwa takriban miaka 4 sasa, kutokana na hali yake hii mbaya. Uga wenyewe umekuwa mahame na sasa ni mojawapo ya maeneo ambayo wizara ya michezo ya kaunti hii inataka kutilia pondo.
na tutahakikisha by at least next year August, in August tutakuwa tukihost games ya Kikosco, na tutahakikisha by that time hiyo stadium itakuwa ready for use.
Shirikisho la soka nchini FKF limekariri kwamba iwapo uga huu utakuwa tayari, basi huenda wakazi wa mji huu wakaonja utamu wa dimba hili. Aidha, kuna mipango ya kutenga fedha za michezo. Hassan Juma, KTN Michezo.